Kwenye video hii tutajifunza na kufahamu faida za tunda la kokomanga ama Kiingereza wanaita pomegranate. Moja kati ya tunda lenye muonekano mzuri sana kwa kuliangalia, na tunda hili of course ni la msimu, lakini tunda ambalo lina faida nyingi sana katika mwili wako ambazo pengine ulikuwa uzifahamu kama unapotumia kokomanga unazipata hizi faida. Kwa maana nyingine naweza kusema kokomanga ni miongoni mwa dhahabu za kijani zilizo katika rangi nyekundu ambayo unahitaji kwa udi na uvumba, kwa hali na mali, hasa kama utakuwa na baadhi ya matatizo ambayo tukaenda kuyajadili. Lakini kabla hatujaanza kuangalia faida za kokomanga, tuangalie nini kimo ndani ya kokomanga kinachofanya tunda hili kuwa ni moja kati ya special fruits za kutumiwa na binadamu. Kemikali ya kwanza ni pelletierine. Lakini pia tuna ergotanins, tunazo terpenoids na tuna ellagic acid. Vile vile tuna lycopene ambayo ndio inafanya ili tunda liwe na ile rangi nyekundu ambayo tunaiona. Kwa hizi ni kemikali kuu, baadhi ya kemikali ambazo zinapatikana katika kokomanga. Kokomanga lina kemikali nyingi sana. Hizi ni baadhi ambazo zimeonekana kuwa na faida nyingi sana kiafya, zina ile phytochemical activities, faida ambazo zinafanana kabisa na dawa ambazo unaweza ukatumia. Kwa hivyo kemikali hizi ndani ya kokomanga zinaweza zikatusaidia na mambo yapi? Kwanza, dawa bora ya minyoo. Kama unasumbuliwa na matatizo ya minyoo, hasa wale wanaoathiri mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, basi unahitaji kutumia kokomanga. Ni moja kati ya dawa nzuri sana, hasa kama minyoo wanaokusumbua ni hao wanaitwa tapeworm. Lakini pia kama una matatizo ya mzunguko wa damu, tukianza na afya ya moyo, ile rangi nyekundu ya kokomanga kuna lycopene. Lycopene inapatikana kwenye vyakula vingi sana vyekundu ikiwemo tikiti maji, lakini pia tuna nyanya, ni miongoni mwa vyakula vyenye kiwango kikubwa cha hii lycopene. Sifa kubwa ya lycopene ni kuimarisha mishipa ya damu na mfumo wa mzunguko wa damu kwa ujumla. Kwa hivyo matumizi ya kokomanga yanakuimarishia afya ya moyo wako, lakini pia yanakulinda na matatizo ya shinikizo la damu. Vile vile matumizi ya kokomanga ya mara kwa mara yanakupa kinga dhidi ya maradhi yote ya mzunguko wa damu. Maradhi yote ambayo yanaathiri mzunguko wa damu yanaweza yakakingwa na matumizi ya mara kwa mara ya kokomanga. Unaweza ukatumia likiwa fresh ama ukatumia juisi yake, yote yanaweza yakakusaidia. Faida nyingine, inaondoa uchafu kwenye meno. Kwa wale wetu ambao wanakuwa na meno machafu ama wanatamani kufanya tiba ya kung'arisha meno, kabla hujafanya au hujachukua hizi hatua, jitahidi kutumia kokomanga kwa kiasi kikubwa. Tengeneza pesti, unaweza kuwa unatumia kwa kusugua, kusukutua meno yako hii kokomanga, au unaibuya mdomoni alafu unaiacha inatuama kwa muda mrefu kwenye meno yako. Inaweza ikakusaidia sana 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 kupambana na hii changamoto ya meno machafu. Lakini pia faida nyingine ni estrogenic fruit. Maana yake ina kemikali ambazo zinafanana utendaji kazi na kemikali za estrogen. Kwa hivyo kwa wanawake ambao wamefikia menopause ama wanakaribia menopause, Kuna zile dalili ambazo wanapata, mfano hot flashes, night sweating, labda kuchanganyikiwa, kusahau, kuwa na hasira. Mwanamke anapofikia hizi changamoto, hasa anapokuwa na umri wa miaka 35 na kuendelea, kuna vyakula ambavyo anatakiwa kutumia zaidi, hasa zile ambazo ni estrogenic fruit. Miongoni ni kokomanga, naweza likampunguzia sana zile dalili na kumfanya aenjoy kipindi chake cha miaka 35 na kwenda juu. Kumbuka unaweza ukatumia likiwa fresh ama ukatumia katika juice, yote inafaa. Na faida nyingine ni anti-cancer. Kokomanga ni miongoni mwa matunda yanaweza yakakukinga na saratani mbalimbali. Miongoni mwa makundi ambayo yanatakiwa sana kutumia hizi kokomanga ama tunda ya kokomanga ni wanawake wanaotumia contraceptives, hasa zile zinazohusisha hormone. Contraceptive ni njia za uzazi wa mpango, kwa sababu dawa za uzazi wa mpango zinakuweka kwenye riski kubwa ya kupata matatizo ya saratani. Kwa hivyo unatakiwa kutumia vyakula ambao vinaweza vikakusaidia kupambana au kukukinga na hii changamoto ya saratani. Na miongoni mwa hayo matunda ni kokomanga ama pomegranate. Moja ya matunda bora zaidi unaweza ukayatumia kwa ajili ya kuimarisha afya yako kwa ujumla. So hiyo ni pomegranate ama kokomanga, moja kati ya matunda bora zaidi ambayo unaweza ukayatumia na yana muonekano mzuri pia. Kama unajiuliza kokomanga inafananaje, unaweza ukatufollow kwenye WhatsApp group letu ambako tunapost picha za vitu hivi ambavyo hatuvionyeshi katika picha. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.